Majina unaweza niita Pasi ama unaweza niita G BASS. Mimi kuhusu gitaa, mimi huwa napiga bass kanisani. Pia kusema kuanza kupiga gitaa, mimi nilianza kupiga gitaa ilikuwa 2022. Ndio nilianza zoezi ya gitaa na mpaka sasa naendeleza zoezi. Sijakamilika ile ya ukamilika unasema kabisa mimi ni basista, bado zoezi naendeleza. Mimi kitu ambacho kilifanya nijifunze gitaa, sisi tulikuwa na kanisa, but kwenye kanisa tulikuwa na musician but wakatutoroka. So walipotutoroka tukabaki na mimi ndo nilikuwa kijana, na tunaona vyombo zinakaa hapo hazina kazi, naona sasa nashindwa hatutumii. Sasa hii ikanipelekea na mimi nikawa na moyo wa kujifunza gita ili na mimi nisaidie kanisa kulingana na bass, kwa sababu mimi mwanzo sikuwa napiga bass. Mwanzo nilikuwa napiga piano, katoka kwa piano ndo nikaingia kwa bass. Piano nilikuwa nafunzwa pia bass ninafunzwa. Yaani vyote niko na walimu ambao wananifunza. Hiyo kweli hapo kompe ya gitaa kuna challenge nyingi. Pia yani kama tu ni kupoteza muda ukiwa hapa kambi, kama hapa Kakuma ni kupoteza tu muda. Na watu wengi wakati unajifunza hii huwa wanaona kabisa unapoteza muda. Pia wewe mwenyewe kuna wakati unaona kabisa hii ninapoteza muda tu. Lakini ukiendelea na zoezi na uendelee ukalili vile vitu ambavyo vinaonyeshwa, ukitoka mbali ama upate hata mtu akusupport, utoke kiasi ufike hapo mbele kiasi, unaweza kupiga bass na ikakulisha, yaani kila kitu ikakufanyia kwa muziki wako tu. Kuanza kupiga kanisani na kuperform niko na kitu kama 1 years. 1 year nimepiga muziki kanisani. Naikumbuka, ila sasa kuimba ndo ngori. Kuipiga naikumbuka. Sasa tukienda kwenye kuipiga hapo ndo kuna shida. Hiyo ni kawaida na inakuwa ukiwa musician ama ukiwa mpigaji, hiyo inatokea. Kuna wale ambao wanakupenda na wale wengine ambao hawakupendi. Hata ufanye aje, hata upige kile kizuri kabisa chenye wewe umejitolea, bado atasema kuwa hujui. Na ni kweli, na hiyo huwa inakupa moyo. Akikwambia kuwa hujui ndo naona kaza ili next time akwambie kama unajua. But mimi pale penye napigia kiukweli wananitegemea na kuniamini, wananiamini. Ila sijui kwa wengine huwa wanachukuliaje. Mimi huwa napiga anytime. Yaani nikiwa nyumbani lazima nakuwa nayo. Ila nayo kuipata au hapo kuna shida ili niipate. Lakini huwa nang'ang'ana vile niwezavyo. Kama kwa wiki naweza nikagusa mara tatu. Ni kulingana tu na vile uwezo wangu upo, kwa sababu katikati ya wiki huwa natumia, yani huwa nagusa mfuko wangu. Lakini ikifika Saturday na Sunday huwa natumia tu kanisani juu iko ile ya kanisa. Mimi zote ninajifunza, ila kwa sasa sana sana ile ambayo ninaweza na ninapiga kabisa, nasema hii kabisa haiwezi nitoka, hizi za kanisa, hizi magospel. Lakini pia za kisanii nazipiga, japokuwa sio nyingi sana, ila ile ambayo ninajua na nikisikiza vile ninavyoenda, naweza kwa uwezo ambao sasa niko nao naweza nikaipiga. Mimi kuyapo sasa kwenye kuimba, ndio kuimba ninaimba, but ninaimba maybe ukipatikana mpigaji mwingine ambaye anaweza kapiga, naweza nikaongoza kwa worship hivyo. Kweli changamoto ambazo napatana nazo kama mimi kwanza kwa upande wangu ni nyingi sana. Sababu mpaka ipelekee kupitia kujifunza hii gita, nilipitia mateso tena, nilipitia yani matatizo. Yaani ndio unakuja kupata kanisa nyingi sana hapa kambi ama hapa Kakuma hazijali wapigaji. Kama mimi niliwahi pigia, kuna kanisa niliwahi pigia, nilikuwa nawapigia keyboard mwaka mzima, nimewapigia piano, mpigaji wao wa piano ametoroka. Lakini wakati mwaka uliisha akarudi yule mpigaji, Mimi walinitemea mate na kuniambia kuwa sijui, hakuna kitu nilikuwa nawapigia. Na hiyo ndio kitu ambacho hapa yani wapigaji wengi huwa kinaturudisha nyuma, kwa sababu kishaambiwa hivi unaona hadi nguvu inakata, naamua tu kusimamisha unaviacha. Hilo jambo mimi linaniumiza, ndio ila hata napelekea kama kwa hiyo kanisa hata wakiwa na event waniitishe, hata kama yani waniambie kuna nani ataimba, siwezi piga. Na ni wapigaji tunakuanga na hii hasira, nakuja na kupigia kwa mazoezi, siku ya performance ya kuja. Ama siku ya performance anakuja amevaa nguo zenye hazifanani na wengine, anakaa kule kwa kiti. Sasa hiyo ndio kitu hata yani hata mimi naona hiyo kitu lazima naweza fanya. Juu zile yani changamoto za mapasta za manani, yani unakuta hata ile roho ya kusaidia inatoka. Ndio hizo tu changamoto za kusumbuliwa ndani ya kanisa, haupewi ruhusa ya kugusa gitaa. Yaani hadi utumie gitaa ya nje kufundishwa, ulipiwi, wewe mwenyewe unajilipia. Vitu kama hizo hadi zinachanganya tu kichwa. Sijawahi. Hiyo naamini kuwa iko, sababu si mmoja ama wawili ambao najua na wamefanikiwa kupitia muziki, wamepata hizo masupport na wamefanikiwa. Hata kuna wenye wameenda, kuna mwenye sahii anapigia Canada, ameenda juu ya muziki anapiga bass. Kuna mwenye ako hapa Nairobi pia namjua, hapo nani Lodwar pia wako. Na hiyo ninaamini kabisa kwa support iko, ni jitihada zako tu na kuongeza tu nguvu katika mazoezi, hiyo tu lazima utapata support. Mimi mwenye anakuwa ananisaidia sana katika hii safari, niko na mwalimu ambaye ndo huwa ananijali, na pia kwenye akipata event yeye anapiga solo. Akipata event huwa ananiita, naenda kumsaidia kupiga bass. Yaani huyo tu ndo naona ni kama, yani ni kama tu supporter wangu. Hata kama hakuna mahali ananitoa, tuko hapa hapa sisi wote, lakini mimi namchukulia tu kama supporter wangu, pia kama mwalimu. Kwa nimewahi pesa, japokuwa si nyingi sana, ila nimewahi ingisha pesa kiasi tu. Ndio upigaji wa muziki unaweza ukasaidia tena sana. Sababu kwa mfano kuna wale ambao wanasimamisha shule, unapata analandalanda community na bado ni mdogo, na ukiwa bado mdogo na akili yako inaweza ikashika vitu za muziki sana, na ukifuata sana mambo ya gitaa ama kupiga muziki, jua ni kitu ambayo itakusaidia. Juu si kitu ambayo unatumia gharama kubwa sana. Juu ukishajifunza ile gharama ambayo ulipitia lazima utairudisha. Mimi ndoto yangu ni nione siku moja, yani ni perform pahali ambapo yani kila mtu atakuwa ananiwatch live. Nipige bass yani hadi mwenye amekaa, yani wenye ako nje ya hiyo nchi yenye niko ndani aniwatch nikiwa napiga. Challenge yenye nilipata mimi wakati najifunza hii kitu, challenge yenye nimepata sana ni ya kuhusu kimfuko. Hadi napelekea sometime nasimamisha, inabidi niende kazi nipate hiyo pesa ya kulipa mwalimu ndo nirudi tena niendelee na hiyo. Sasa inanipelekea kurudi nyuma sana. Nakuja kupata pale kwenye nilikuwa nimefika, nakuja kurudi tena nyuma, tunakuja kuanzia mbali. Hiyo tu ndo challenge ambayo niliwahi patana nayo, na mpaka saa hii sio ati ishaisha, mpaka saa hii bado iko. Mimi ni majuto. Sasa utachagua wapi pengine? Kama unataka kujifunza, cha kwanza kama unajua unataka kujifunza muziki, lazima uwe na moyo wa kuvumilia. Kama uko na moyo wa kuvumilia, juu ni mambo mengi ambayo unayapitia ili ujue hii kitu. Na hii unaona ni waya 4, lakini hii ni waya karibu hata zinazidi 100. Juu vitu zingine ziko ndani ya hii zinahitaji uvumilivu. Yaani na tena ukiwa unajifunza kuna challenge nyingi. Lakini hizi ndio vitu ambazo ni rahisi sana, yaani hazisumbui, haina ugumu. Kama unataka kujifunza tu, wewe maybe ukue tu makini na mwalimu. Ukiwa makini na mwalimu, kila kitu kitakuwa rahisi, hakuna kitu kigumu. Mtu akitaka kunisupport, naweza shukuru sana. Bali na kushukuru pia atakuwa amenisaidia tena kwa sana, juu Inaweza ikapelekea tena kipaji changu kukua cha kupiga mziki, ila kwa sasa unaona tu niko hapa, sitoi kwenye niko, lakini nikishapata kunisupport za mshukuru, na yani huyu atakuwa tu kama mzazi wangu tu. Kosa ambalo mimi nimewahi fanya na ambalo nashauri mtu mwingine asifanye ni hilo la kuacha kupiga, ya kuacha kujifunza na kwenda kutafuta pesa ama kwenda kufanya kazi. Hiyo ni kosa tena kubwa na inapelekea mtu kipaji chake kurudi nyuma, wala nani uwezo ambao ulikuwa umefikia unashuka. Na hiyo tena ukishuka unasikia unaenda kuanzia tena beginner na ulikuwa umeshatoka kwa beginner, lakini tena inabidi tena uanzie huko. Na hiyo ni kitu ambayo inaleta changamoto kabisa. Mimi furaha yangu ni wakati niko napiga nione kabisa, yani watu wanafurahia, yani mtu kabisa hadi anacheza, yani anafurahia na upigaji wangu wa bass. Hiyo tu ndio furaha yangu, nirizike nikiona tu watu wanafurahia vile mimi napiga bass.
Kumbe. Ya, baki hapo. Ona vile leta. Leta kwanza. Enda kata na hiyo tano.